Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sirata Online TV. Leo pia tupo katika mjadala maalum ama faida maalum kuzipata kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Khazali. Hii Ijue Funga Yako. Vipi unafunga na kujua faida ambazo wewe unafunga, lakini pia vipi unafunga na njia gani ambazo utatumia kuweza kujua yale ambayo yaliyokuwa bora. Lakini pia siku ya kesho tunaahidi kuwepo na Sheikh Yusuf Diwani kujua funga nguzo za swaumu, lakini pia kujua sharti za swaumu ama sheria za swaumu. Leo tutazungumza na Sheikh Yusuf Diwani vipi kwa kina mama na kina dada wenye kuwapikia waume zao futari, na ikiwa wao wenye kuungua moto jikoni wakati wanawapikia hao waume, vipi wana fungu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Tayib, kama kawaida na hasa tukiwa tunaendelea na mwezi mtukufu huu wa Ramadhan tukitaraji neema zake.
Naam. Sawa sawa mwalimu.
Tayib.
Mwalimu, leo katika kipindi chetu Ijue Funga Yako tunahitaji kufahamu jambo moja kwamba vipi kwa kina mama na kina dada hawa ambao wanawapikia waume zao, vipi wana fungu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Tayib. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Sheikh Ramadhan, bila shaka wakina dada na wakina mama ambao wanawapikia waume zao futari ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mimi binafsi niseme au niwape tahnia, niwape pongezi kubwa katika watu ambao wanaondoka na Ramadhani inapokwisha wanakwenda na malipo makubwa kabisa kabisa mbele ya Allah, ni hawa kina dada pamoja na wanawake ambao wanaungua pale majikoni, wanapata ukali wa joto la moto kwa ajili ya kuhakikisha waume zao wanakula chakula kizuri kabisa katika hali ya aina kadhaa.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Hii ni ihsani ambayo wanafanya hawa wakina dada pamoja na kina mama.
Sawa sawa.
Na siku zote Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema, yoyote yule ambaye anayekufanyieni wema fakafiuhu, basi na nyinyi jitahidini sana huyo anayekufanyieni wema mumlipe wema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo kina dada wanapata tabu kutupikia iftari. Sisi kama waume zao wanapata shida, wanatupikia iftari, tena wakati mwingine na wao wamefunga katika hali ya aina kadha. Basi wema waliotufanyia ambao ni wema wa hali ya juu, nasi kama wanamume turejeshe wema kwao. Angalau basi amna Sheikh Ramadhan, angalau basi apate hata baibui la shilingi 80,000 90 au 100,000 hivi, ndo kwa uchache, ndo hakuna. Sio kununulia kijora cha shilingi 200 200 bwana. Kaungua huyu kwa ajili yako. Fahamu huyu kapata dhiki na tabu kwa ajili ya kukutengenezea wewe chakula kitamu kizuri chenye ladha. Sasa huyu maadamu kafanya wema, Mtume anatuambia anayekufanyia wema na wewe mlipe ule wema aliyokufanyia.
Sawa sawa.
Sasa katika hali ya namna hii naweza kusema kina dada na kina mama wameondoka na malipo mengi sana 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 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hawa ni wake.
Sawa sawa.
Lakini kuna wale wafanyakazi, kwa maana kina dada wa kazi, ambao wao pia wanashughulika sana kupika vyakula vya kila namna, vya kila rangi, vya kila kabila wanapika.
Sawa sawa.
Hawa nao wanapataje malipo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Sawa sawa.
Naam, malipo wanayo tena makubwa sana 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 sana, kwa sababu ukifanya wema kumfanyia wema mwingine, basi bila shaka na wewe Mwenyezi Mungu kwanza anakulipa wema, lakini pili, na sisi ambao tunafanyiwa kazi hizo, tunapikiwa na kina dada wa kazi, tuwathamini mara mbili yake.
Naam.
Kama tulikuwa tunawalipa mshahara 15,000, basi tuwalipe 30,000 kwa ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini kadhalika nao tuwatazame baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna siku inaitwa Yaumul Eid.
Naam.
Tuwatazame wapate angalau kivazi kizuri kinachopendeza, na wao wajione kwamba ule wema waliofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wao wamepata chochote katika wema huo. Ramadhani ni neema, walioyafanya wanataraji wema, na wewe kuwa mtu mwema unaorejesha wema kwa aliyekufanyia wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa mwalimu. Naam shekhe. Hivi kwa mtu ambaye anaishi na hawara ama anayepikiwa iftari na hawara, vipi huyu naye funga yake ipoje?
Kwanza al-akhi Sheikh Ramadhan,
Naam.
kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, miezi yote, masiku yote, miaka yote, zinaa ni haramu,
Sawa sawa.
na hakuna wema katika kitu cha haramu.
Sawa sawa.
Kisheria ipo kanuni ambayo inasema fama buniya ala alkharabi fahuwa kharab, yani kile ambacho kitachokwenda kujengewa katika kitu ambacho kilichokuwa haramu, basi na hicho kitakuwa ni haramu katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Huyu anapikiwa iftari na hawara. Hawara ni nani? Ni mtu ambaye anayefanya zinaa naye, iwe ndani ya mwezi wa Ramadhani au hata nje ya mwezi wa Ramadhani.
Ama nje. Sawa sawa.
Maana yake ni kile anachokitoa ni kutengeneza afya ya ule uhawara wenyewe, kuulinda ule uhawara katika mazingira kama haya.
Kuilinda.
Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, saumu ya mtu huyu itakuwa ina mashaka sana, na kupikiwa iftari na mtu huyu kutakuwa na mashaka sana, kwa sababu kimejengewa halali katika sehemu ambayo ina uharamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo haifai, kwa mujibu wa sheria, haifai mtu kuwa na hawara anayempikia iftari, kwa sababu huko ni kulinda zinaa iendelee katika masiku ya baadaye katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni haramu mutlaka, tuache kabisa na watu waache matendo ya namna hiyo.
Labda shekhe hapo, labda huyu binti akarudishwa kwao ama akamrudisha kwao na akawa anaishi kule, yeye akawa yuko mbali na akawa anatoa kwa ajili ya iftari, ili nayo lipoje?
Naam. Sahihi. Naam. Sahihi. Ya iftari. Siku zote tunafahamu innamal a'malu binniyat, hakika ya amali inalipwa kutokana na nia ya mtu katika hali anayofanya.
Naam.
Kamchukua mtu ambaye ni hawara yake, kamrudisha nyumbani kwao, kwa maana akakae kule ili yeye afunge mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Lakini huyu bwana anatoa fedha anapeleka kule kwa hawara.
Naam.
Sawa? Nini maana yake? Nia ya kupeleka ile pesa kule kwa hawara ni nini? Bila shaka ni nia ile ile ya kulinda ile zinaa ambayo itakuja kufanyika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Kwa hali ya namna hiyo ni haram na haifai kabisa kufanya vitu vya hali ya namna hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa mwalimu.
Tayib.
Na mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, hayo ndiyo maneno ambayo amezungumza Sheikh Yusuf Diwan Al-Khazali. Lakini pia nina swali la mwisho la kuweza kumuuliza Saidina hapa. Kuna watu wameoa wake na kuna baadhi ya watu bwana wameoa wanawake.
Sahih.
Mwaka jana nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa akifika nyumbani, yeye kazi yake kulalamika tu. Bwana kule nyumbani mke wangu futari anayopika haina ladha, haina harufu ambayo ya kunishawishi. Sasa nikasema kitu kama hiki kuna sheria, lakini pia kuna watu wa busara kama shekhe. Kuna hekima yako, kuna busara yako. Nikasema hili swali nitakuuliza shekhe, na nitapopata jibu basi nitafikishia. Naam shekhe.
Sahihi kabisa al-akhi, kuna watu wameoa wake na kuna watu wameoa wanawake.
Na kuna watu wameoa wanawake. Naam.
Sahihi kabisa. Na mimi nikwambie tu, ukipata fursa ya kuwa umeoa mke, sema alhamdulillah.
Naam. Sawa sawa.
Mke ni nani kwanza?
Sawa sawa.
Mke ni mtu ambaye bila shaka yeye anakuwa tahta taati zaujatihi, yani tahta taati zaujatihi, yuko chini ya taa ya mume wake.
Sawa sawa.
Mume akiamrisha atafanya, mume akikataza ataacha, mume akielekeza atafata.
Naam.
Basi huyu anaitwa ni mke.
Mke. Sawa sawa.
Lakini mwanamke ni yule ambaye mume akiamrisha kile alichoamrisha yeye ndiyo atachoacha kufanya, maksudi tu, kile alichokataza ndiyo yeye atakachofanya.
Sawa.
Yani ili mradi ni vice versa, yani ukitaka wewe hataki, akitaka yeye hutaki, basi ili mradi mambo yanakwenda katika mazingira kama haya.
Yeye hataki. Utaki. Sawa sawa.
Sasa siku zote kuna baadhi ya wanamume wao anaweza akawa mtu ameoa mke, lakini kwa kutokana na tabia za mwanamume zikamfanya mke huyu akawa mwanamke.
Allahu akbar.
Na nielewa vizuri hapo?
Nakufahamu vizuri.
Na maana hii sisi tuna maneno tunasema, idha kunta tufakkir jayidan, ikiwa kama wewe unamfikiria vizuri mkeo, yani unamhudumia vizuri kabisa, unataka ale vizuri, unataka avae mavazi yenye thamani na yaliyo mazuri, lakini unataka alale mahala pazuri, lakini unataka awe katika mandhari mazuri, na unapambana hali ya kuwa unamhudumia kwa nguvu zako zote na mali yako yote, ukawa unafanya katika hali ya namna hii, maana yake wewe una fikra njema kwa huyu mwanamke.
Naam. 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 Sawa sawa.
Sasa huyu mke atakuwa mke bora. Kwa nini? Fa anta tatbakhu jayidan, basi ufahamu huyu mwanamke au huyu mke ambaye wewe unamfanyia matendo haya atakupikia chakula kizuri sana. Kwa hiyo mapishi ya mwanamke ili yawe mazuri yanaanza kwako shekhe.
Allahu akbar.
Unahudumiaje ili upate kilichokuwa kizuri?
Sawa sawa.
Haiwezekani wewe kuhudumia uhudumii, unatoa shilingi 2000 alafu unataka chakula kinukie. Kinanukiaje shekhe?
Na hapo pia unataka na change.
Alafu unataka na chenji irudi.
Allahu akbar.
Haiwezekani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema idha kunta tufakkir jayidan, wewe ukiwa na fikra nzuri kumfikiria mke, basi fa anta tatbakhu jayidan, basi ufahamu kile kinachopikwa pale umeanza kupika wewe shekhe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo anza wewe.
Na mpenzi mtazamaji wa Sirata Online TV, Sheikh Yusuf Diwani amemalizia kusema kwamba maandalizi mazuri ya chakula basi kinatokana na wewe mwanaume jinsi gani ulivyomwandalia ama ulichomwachia mkeo. Inshallah mimi nikusii tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia nikusii kumfuatilia Sheikh Yusuf Diwani katika akaunti yake Sheikh Yusuf Diwani. Shukran. Ramadhani Karim.